Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka ala kulli shay'in alim. Amma ba'du, yaqulu Allahu azza wa jalla fi kitabihi al-karim fi qissati Nabiyullahi Salih wa qaumihi, faqala Allahu azza wa jalla, faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wasuqyaha. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa bado tupo katika kisa anachotusimulia Allahu jalla jalaluhu katika kitabu chake Al-Qur'anul Karim kuhusu yaliyotokea baina ya Nabiullahi Saleh na kaumu yake ambalo ni kabila la Thamud. Katika hikaya hiyo, baada ya qaumu Thamud kumwambia Nabiullahi Saleh alayhi salatu wassalam, ikiwa unataka tukuamini basi tutolee ngamia katika lile jabali, na wakaashiria jabali wanalotaka wenyewe. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akamtakabalia Nabiullahi Saleh dua yake na ngamia akatoka kwenye jabali. Alipotoka yule ngamia kwenye jabali, Nabiullahi Saleh aliwatahadharisha wasimdhuru yule ngamia, kwa sababu ni naqatullahi, ni ngamia wa Allah. Faqala, akamwambia Nabiullahi Saleh, wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya, huyu ndiye ngamia wa Allahu kwenu nyinyi ambaye ni muujiza. Fadharuha taakulu fi ardillahi, mwacheni ale katika ardhi ya Allahu jalla jalaluhu popote anapotaka. Wala tamassuha bisu'in, wala msimguse kwa kumdhuru ngamia huyu. Fayakhudhakum adhabun qaribun, mkimgusa kwa madhara adhabu kali itawashukia. Huyu ngamia, wanasema maulama kulingamana na Qur'an, ni katika wale wanyama watatu, waliotajwa katika Qur'an ambao hawakuwahi kuishi katika uzazi wa kike. Kama tunafahamu, Adam na Hawa alayhim assalatu wassalam hawakuwahi kukaa katika uzao wa kike, Yani Adam hana baba hana mama, na Hawa vile vile hakuzaliwa na mwanamke, na Isa alayhi salatu wassalam hakuzaliwa na mwanamume. Basi vile vile kuna wanyama watatu wametajwa katika Qur'an. Hawa hawakutokamana na jike wala dume. Wanyama hawa wa kwanza ni huyu ngamia wa Nabillahi Saleh aliyetoka katika jabali. Mnyama wa pili ni yule mnyama aliyeteremshiwa Nabillahi Ibrahim, kondoo alayhi salatu wassalam, fafadainahu bidhibhin adhim. Yule hakujulikana alitoka wapi wala ni nani mama yake wala baba yake. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akanasibisha yule kondoo kuwa yeye ndiye aliyemleta. Mnyama watatu ambaye hakuzaliwa kutokamana na mbegu ya kike au ya kiume, wala hakuzaa wala hakuzaliwa na mwanamke, ni ile fimbo ya Nabillahi Musa alayhi salatu wassalam, ambayo alikuwa akiitupa inabadilika inakuwa nyoka. Na nyoka yule Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anamsifu, mara anasema hayatun tas'a, mara anasema thubanun mubin. Hakuwa nyoka katika hali moja. Akiwa ni hayatun tas'a ni yule python, ni haya, nyoka mkubwa anayemeza meza kila kitu. Anapokuwa thubanun mubin ni yule nyoka ambaye ana sumu, wale wakali. Sasa hawa wanyama watatu, akiweko huyu nyoka aliyetokamana na fimbo ya Nabillahi Musa alayhi salatu wassalam, hawakuwahi kukaa katika uzao rahim, uzao wa mwanamke. Hii ni faida ya leo. La pili, tukiendelea na kisa cha Nabillahi Saleh alayhi salatu wassalam na watu wake. Watu waligawanyika baada yule ngamia kutoka katika jabali. Watu wengi waliamini, kathirun minhum amanu, wengi waliamini, wa aktharuhum kafaru, na wengi zaidi walikufuru. Wengi waliamini na wengi zaidi walikufuru, kwa sababu aya ya Allahu jalla jalaluhu imewadhihiria mbele yao. Ametoka ngamia akiwa mjamzito, akiwa mkubwa, hafanani na ngamia wengine. Faamana kathirun minhum, wengi wenye akili wakaamini. Wa aktharuhum kafaru, na wengi zaidi walikufuru. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, akiwaambia Makureishi ambao wanahadithiwa hichi kisa, wama mana'na an nursila bil ayat, hakuna kitu ambacho kimetukataza enyi Makureishi kumteremshia Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam bil ayat, aya, miujiza, kama miujiza ya Nabillahi Saleh ngamia, illa an kadhaba biha alawwalun, illa zile aya waliowatangulia katika qaum walizikanusha. Wa ataina thamuda naqata mubsiratan, na hakika tulimpa aya miujiza Nabillahi Saleh na watu wake Thamud wakaiona ile aya ambayo ilitoka kwenye jabali. Fadhalamu biha, wakajidhulumu nafsi yao. Wama nursilu bil ayati illa takhwifan, hatutumilizi aya ila kwa sababu ya kuwagopesha watu.
Kisha Allah anasema waqala alladhina istakbaru, wakasema wale mabeberu wenye kibri, inna billadhi amantum bihi kafirun, ikiwa nyinyi mmemwamini Saleh, sisi tumemkufuru. Al-Alama Ibn Kathir rahimahullah katika Al-Bidaya wa Nihaya anatuelezea bwana mmoja ambaye aliongoza watu katika kumwamini Nabiullahi Saleh alayhi salatu wassalam. Watu wengine wakakufuru na wengine wakaamini. Miongoni mwa watu ambaye aliamini ni bwana anaitwa Junda bin Amru bin Lubaid bin Jawas wa ghairuhu, na wengine wengi wakaamini kwa sababu ya ngamia. Baada ya yule ngamia kutoka mubsiratan, na kila mmoja akamwona, Nabiullahi Saleh alayhi salatu wassalam akawapa masharti na ahadi na mapatano, mawathiq wa uhud. Huyu ngamia mmemtaka, haya, huyu ashakuja. Lakini isiwe tu ni ngamia ametoka kisha baada yake kesho mtataka jambo lingine. Lazima kwanza tumalizane na hili. Na hii ndio inavyotakikana mtu, inavyotakikana unapoingia mikataba na watu, unapoingia mikataba na watu ili uweze kutimiza malengo yako, lazima ule mikataba iwe na masharti na malengo yako iwe na masharti. Ikiwa malengo yako hayana masharti na matakwa yako hayana masharti, basi yale yote ambayo utayasema hayana maana yote. Nabiullahi Saleh alayhi salatu wassalam akawapa masharti manne. Ikiwa sharti ya kwanza ni aya, huyu ngamia ni aya, yeye mwenyewe ni miujiza. Kwa hivyo lazima hii miujiza mlioitaka aya kuweko na masharti. Sharti ya kwanza, mfahamu kuwa hii ni fitna. Huyu ngamia ni fitna kwenu nyinyi, mkimwamini au mkimwacha kumwamini. Ikawa sharti ya kwanza ni fitna. Sharti ya pili, huyu ngamia atakuwa akinywa maji kisima chochote anachokitaka, mahali popote penye maji, yeye atakuwa ni siku yake maalum, yeye atakunywa. Na hiyo siku yeye akinywa maji, nyinyi msinywe maji, msiguse. Kama kuna mto, kama kuna kisima, kuna kidimbwi, kuna chemichemi, hiyo siku itakuwa ni ngamia peke yake atakunywa, na nyinyi mtasimama. Siku ya pili na nyinyi mtakunywa maji. Sharti ya ngapi hiyo? Pili. Sharti ya tatu, huyu ngamia anayo haki ya kula chochote katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka kuingia katika shamba lako, akitaka kula manyasi, akitaka kula mahindi, akitaka kula chochote ambacho kiko katika ardhullah, kwa sababu huyu ni naqatullah, atakapo kuingia, sharti ya tatu, msimzuie kula chochote. Sharti ya nne, msifikirie wala msimkaribie wala msiwaze kumdhuru kwa jambo lolote, wala tamassuha bisuin. Masharti mangapi haya? Naweza kuyakumbuka? Naweza kuyakumbuka. Sharti ya kwanza ni nini? Fitna. Haya, sharti ya pili maji. Sharti ya tatu chakula. Sharti ya nne asiguswe, simchinje kabisa, mwacheni huyo ngamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahadithia haya yote katika Qur'an, wanabbiuhum anna almaa qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar. Na katika aya nyingine qala hadhihi naqatullahi laha shirbun wa lakum shirbun yawmin ma'lumin wala tamassuha bisu'in fayakhudhakum adhabun yawmin adhim. Haya masharti nimefanyia kwa ufupi katika aya hizi. Allahu jalla jalaluhu baada yake hajatuhadithia huyu ngamia alikaa kwa muda gani, lakini alikaa kwa muda kwa sababu alitoka kwenye jabali akiwa ni mjamzito, kisha baada yake, baada ya muda akajifungua mtoto. Kwa kuna ngamia wangapi? Wawili, kulingamana na Al-Alama Ibn Kathir na wengine Ibn Athir katika tarikhi na tarikhi za zamani. Kwa ngamia walikuwa wawili, mmoja alitoka kwenye jabali na wa pili akazaliwa na yule ngamia. Wakakaa kwa muda mrefu sana, wakawa hawa watu wa Thamud wanapata faida hata kushinda Nabiullah Saleh. Kwanza huyu anakunywa maji, akinywa maji wao wanapata maziwa, maziwa ya ngamia. Maziwa ya ngamia ni chakula, maziwa ya ngamia ni dawa. Ngamia yani maziwa yake ni bora katika miongoni mwa maziwa ya wanyama wengi duniani. Ndio maana maulama wanasema mfano wa maziwa ya ngamia kwa qaumu Thamud ni kama mfano wa maji ya Zamzam kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul anasemaje? Ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Wao walikuwa hawana maji ya Zamzam, maji matukufu yaliyotokamana na Jibril alayhi salatu wassalam, lakini wao walipata maji maziwa ambayo ni naqatullahi almubaraka, wakawa wanakunywa yale maziwa. Lakini mtu anapokuwa na neema iko mikononi mwake haithamini. Hata leo sasa hivi lao tutasimamisha container hapa ya maji ya Zamzam, utaona mtu anayapigania, lakini mtu anapofika Maka hata hana habari nayo, anakunywa glasi moja, ah, nitakuja na kesho. Lakini hapa akiwa Kenya anapigania yale maji ya Zamzam kwa sababu ni neema haiko. Basi hawa hawakuiona ile neema, wakawa ngamia anaishi anaishi, wakaona mabadiliko. Mabadiliko ni kuwa uwepo wa yule ngamia baada ya kuwa ni faida ya chakula, ni moja katika uslubu wa Daawah kwa watu wameanza kusilimu. Watu wameona kwamba kweli huyu ngamia sisi hatumjui ni wapi. Wakaanza watu mmoja baada mwingine wanaanza kusilimu na kuingia katika dini ya Kiislamu au na dini ya Nabiullahi Saleh alayhi salatu wassalam. Watu wanaacha ushirikina, wanaacha dhulma, wanaacha ujauri, kwa sababu yule ngamia ni moja katika aya min ayati llah. Sasa watu ambao ni mahasidi na watu ambao hawapendi watu kuingia katika dini ya tauhid, hasa madhalim, mushrikina, basi watafuta njia ya kuisimamisha, na njia ya kuisimamisha ile Daawah ni huyu ngamia aliyesababisha. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fakadhabuhu faaqaruha, sema huyu ngamia naye amezidi. Sasa imefika wakati sisi namna ya kummaliza. Anasema Mwenyezi Mungu akamkanusha Nabiullahi Saleh kuwa wala tamassuha bisu'in, wala msimguse, faaqaruha, wakamchinja. Sasa kile kisa cha kumchinja ndiyo muhimu zaidi vile vile, kwa sababu ya tuendeleze msururu wa kisa. Niligusia mwanzo wa kadhaba thamud bitaghwaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatullahi wasuqiyaha. Kuna wanawake wawili. Hawa wanawake wawili katika kila fitna ya al-anbiya kulikuweko kuna wanawake. Ukiangalia fitna ya Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kubwa zaidi ilitokamana na mwanamke, wa mraatuhu hamala alhatab. Lazima kutakuweko na mwanamke ndani yake, wala haina maana kwamba wanawake hawana kheri. Na kheri ya kwanza katika dini ya Kiislamu ilitokana na nani? Khadija radhiallahu ta'ala anha. Kwa hivyo khairi zipo katika wanawake nyingi. Palikuweko kuna wanawake wawili, mmoja mzuri akamwambia kazini yake anaitwa Musda, anamwambia huyu ngamia mimi nataka umchinje, na ukiweza kumchinja mimi ni binti ami yako, utapata unachokitaka. Wa pili alikuwa kuna mama tena mzee mzee mkongwe kafira, alikuwa na mabinti wanne wazuri. Akamwendea bwana mmoja anaitwa Kudaa, akamwambia unaona hawa watoto wa kike wazuri, unaweza kupatia mmoja, achagua umtakaye, yule ambaye unakiona hichi ni chombo cha kukufaa chukua, lakini sharti aqiri naqa, nenda kamchinje yule ngamia. Na ikiwa kaumu ni mushrikina, zina kwao si kitu kikubwa. Sasa hawa watu wawili Musda na Qudaa, lakini huyu Qudaa ndiye alikuwa mkorofi. Kwao kuna mali, kabila kubwa, ana nafasi, anajua njia ya kuconvince watu. Akaanza siasa ya kuwatafuta watu. Wao ni wangapi hawa? Wawili. Kisha baadaye wakatafuta tena watu saba, wakawa jumla watu wangapi? Tisa. Hawa watu tisa wakafanya siasa katika mji ili kuweza kukusanya watu. Wakana fil madinati tis'atu rahtin, hawa watu tisa. Yule ngamia maskini anakula anakula, wanawake wanashangilia, waraghabat bihim an-nisa, wanawake wanawashangilia. Huyu Qudaa akamnyemelea yule ngamia, hakuweza kumkabili, yuko nyuma, akampiga miguu ya nyuma wa kwanza na mguu wa pili, ngamia yule akaanguka chini. Alipoanguka chini, hawa watu tisa wakaja wakamvamia, faaqaruha, wakafanyaje? Wakamchinja. Walipomchinja wakagawanya nyama. Yule ngamia kabla hajafariki, fasaha thalatha rawghan, akapiga kelele mara tatu. Alipopiga kelele mara tatu, yule mtoto wake akasikia sauti ya mama yake, akakimbia akakimbia akakimbia. Maulama wakakhtalifiana. Alipokimbia juu ya jabali akarudi katika jabali asili yake, na wengine wanasema pia alichinjwa mtoto wake. Baada ya kuchinjwa ngamia wote wawili au mmoja, walimwambia Nabiullahi Saleh, faaqaru naqa, wakamchinja yule ngamia. Waatau an amri rabbihim, wakapita mipaka katika amri ya Mola wao. Waqalu, wakamwambia Saleh, ya Saleh, ngamia tushamchinja, itina bima taiduna, lete ulilo nalo. Challenge sasa, ngamia tushafanyaje? Tushamchinja, lete unalo tuahidia, in kunta min almursalin. Nabiullahi Saleh akamwambia, tamatta'u fi darikum, nyinyi stareheni, jiburudisheni katika majumba yenu. Thalathata ayyam, una muda wa siku tatu. Dhalika wa'dun ghairu makdhubin, hiyo ni ahadi. Ushaambiwa sasa kaa miaka mingapi, siku ngapi? Tatu. Baada hiyo siku tatu, fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha. Inshallah kuanzia wiki ijayo tutaanza kuhesabu siku ya kwanza kulikuwaje, na siku ya pili na siku ya tatu. Wala yakhafu uqbaha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi